Macho yangu yanatoa machozi, namtafuta mzaliwa wa kiume asimame kama mwanaume, aongee kama mwanaume, atende kama mwanaume, afanye kama mwanaume, na baba aseme kwenye hii nyumba naye mwanaume, ambayo ni mzigo tulio nao kwa kanisa. Watu wangapi wataniunga mkono kwenye maombi haya, ambao wataomba hawatanyamaza? Anza na mtoto wa kiume uliye naye nyumbani. Baba, onyesha demonstration ya accountability. Hallelujah. Lakini fuatilia menendo yao, ingia kwenye vyumba vyao, kagua, ingia kwenye simu zao, angalia. Tumewapa uhuru uliopitiliza. Tulifanya semina moja ya watoto iliyoongozwa na Compassion, alafu tukawapa watoto waandike kitu chochote kibaya walichowahi kufanyiwa. Unajua ni watoto wa umri gani? Primary level. Primary level. Primary level. Not secondary school. Primary level. Tukawapa karatasi kila mmoja aandike alichofanyiwa. It's a very dangerous. Wanaoharibu watoto wetu ni wale walioko nyumbani kwetu. Mjomba, baba mdogo, shangazi, shemeji, house girl, house boy, wamewanajisi watoto wetu na wazazi hawana habari. Acha tabia ya wageni wakija nyumbani, unawatoa watoto kwenye vyumba vyao, unawalaza sebuleni. Hawatapenda wageni milele. Kama nyumba yako ni ndogo, mwambie I'm very sorry. Kwangu msije jamani, hapatoshi. Kwa nini tusiwe very transparency? Watoto wamekuwa abused, wazazi wamewanyanyasa watoto kifikra, anatolewa, analazwa sebuleni hapo ili apishe wageni nyumbani. Okay, unasema ni Waafrika. No, no, no. We njoo kwangu uone, tutakulipia guest ukalale. Kama huna tutakutafutia, nitakuendesha vizuri kwa upendo, tutakula wote chakula cha jioni, nitakuendesha kwa upendo, nitakupeleka nikwambie ndugu, lala hapa, kesho tuonane. Unajua kwa nini? Iliwahi kutokea kwetu. Tulimkaribisha mtu mmoja, by the way alikuwa mtumishi wa Mungu. Alafu at midnight tukasikia yowe. Kwa tukatoka kwa chumbani tukikimbia na mke wangu. Tunafika sebleni, yule mgeni anaingia kwenye chumba chake. Tunamuuliza house girl wetu, anasema ameingia kwenye chumba changu akawa ananipapata. From that day never repeat again. Ngoja nikwambie, watoto wamefanyiwa unyanyasaji, watoto wamekuwa abuse, watoto wamefanyiwa sexual harassment na wazazi hawajui, kwa sababu ni mjomba, kwa sababu ni binamu, kwa sababu ni shangazi, kwa sababu ni mfanyakazi, kwa sababu wametishiwa pia. Usiseme. Kuna mtu mmoja ananielewa? Mara ngapi unapata muda wa kuongea nao?